Yule kocha ambaye tumemuongeza kwenye timu yetu, unajua anatoka nchi gani? Anatoka Ujerumani, anaitwa German Machine. German pale Avic Town ametambulisha mpira mpya kabisa ambao haujawahi kuonekana hapa Tanzania. Sisi ambao tunashuhudia mazoezi ya timu tumeona hilo soka. Soka hilo linaitwa gusa achia twende kwao. Naomba turudie kwa pamoja, inaitwaje? Gusa achia twende kwao. Turudie kwa mara ya mwisho, kocha wetu German Machine atusikie kwa sauti kubwa. Soka linaitwaje? Gusa achia twende kwao. Hii mechi ya Jumanne, liwake hili jua, inyeshe mvua, Yanga haitakubali kupoteza mara tatu mfululizo, haitakubali. Haitawezekana mara tatu mfululizo Yanga hii, Yanga yetu ikapoteza mara tatu mfululizo. Hivyo ni lazima wanayanga tujiinue na tuwe tayari kupambana vita ya Jumanne kwa ajili ya kuipa heshima klabu yetu Young Africans. Tumie fursa hii kushukuru sana mwenyekiti wa hapa tawi letu la Karume kwa kutukaribisha na kutupa fursa ya kutumia eneo lako kuwaleta wauzaji wa tiketi, kuwauzia tiketi wanayanga wa hapa. Yes, mpishe mtu wa tiketi anunue tiketi hapa. Tutumie eneo lako kufanya hamasa ya tiketi. Tunashukuru sana, na ujumbe huu uende moja kwa moja kwa watu wote walioanzisha tabia ya kutaja kwa majina na kuwanyoshea vidole viongozi wa nchi hii kama ni mashabiki wa Yanga. Tunataka tuwaambie vidole vyao wanavyovinyoosha, vidole vyao wanavyovinyoosha vifike mpaka juu, sio viishie katikati. Sisi tunajua na tuna uhakika kila kiongozi taifa hili ni shabiki wa klabu ya Young Africans. Hilo halina mjadala wowote na halina mashaka. Sisi tulipewa ndege na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda Algeria kwenye fainali. Timu gani nyingine ishawahi kupewa ndege hapa? Ipo? Sisi tushaondoka hapa na Daktari Samia kwenda Malawi kwenye sherehe za uhuru. Timu gani nyingine ishawahi kwenda na rais? Wana Yanga, jipigieni makofi mengi sana. Jana tumeshuhudia kituko cha ajabu zaidi duniani. Haijawahi kutokea duniani. Jana tumeshuhudia wachezaji wa timu mbili wanagongana wenyewe, alafu wanafungwa, alafu refa anasema ni faul, sio goli. Yale ndio tumeshuhudia jana kwa mara ya kwanza. Tutumie fursa hii kuwaambia hatutaki vilio huko mbele. Huko mbele hatutaki nini? Hatutaki malalamiko, hatutaki manunguniko huko mbele. Wanayoyafanya tumekaa kimya. Huko mbele tusisikie. Twende kwenye michuano mikubwa sasa.
Ruangwa! Novemba 30.